Darasa la leo kuna kitu hapa kimenifanya mimi nije kukuuliza swali.
Ndio. Karibu sana.
Asante. Kadhia hii imenikuta mimi na familia yangu, katika binti yangu nimemuoza miaka 16 iliyopita.
Allahu Akbar. Naam.
Nimekaa na mume, vituko vya mwanaume vilikuwa vingi, lakini mimi nilikuwa namuhusisha aende kushtaki kule kwa wazazi wake.
Naam. Naam.
Jambo kubwa ni hilo la uzinifu.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu karimu, tumekaa katika miezi hii ya karibuni, huyu mwanaume alikuwa anafanya shughuli zake Morogoro, ikawa yeye kumbe huko Morogoro kuna mtu kazaa naye mtoto wa miaka 6, amezaliwa mtoto miaka 6.
Naam. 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 Naam.
Kutoka kule mtoto yule mama watoto wa kule amekataa yule mtoto, sasa hahudumii yule bwana, ameenda shamba.
Naam.
Binti yangu na yeye yuko shamba.
Naam.
Baadaye ndo analetewa mtoto.
Ale.
Huyu mtoto utalea. Huyu mtoto umempataje?
Naam.
Mwenzangu ulioa na wewe ukaoa, sasa hapana, huyu mtoto umepata kwenye njia tofauti, umemwasi Mwenyezi Mungu.
Naam. Allahu Akbar.
Binti yangu akasema basi mimi unipe talaka yangu. Sasa nimekuja katika habari ya zile taratibu tano, kwamba je, ndoa hii katika kudai mimi haki ya mwanangu kwenye section gani au kwenye sehemu gani katika yale mambo matano, utanisaidiaje?
Ndio. Nimekuelewa sana na Mwenyezi Mungu akubarikie sana. Mzee wangu anauliza swali lake ni kama lina maelezo mafupi. Nasema mafupi kwa namna nitakavyoyaeleza mimi. Yeye kaeleza kwa kirefu kidogo. Amesikiliza masala haya ya ndoa na namna ya kuvunjika kwake, lakini linalomhusu yeye ni mwanawe. Ameolewa huyu mwanawe takriban miaka 16, lakini kuna shida ya kukosekana uaminifu huyo mume wa binti yake. Imefika mahali mara nyingi huyu bwana mkubwa amekuwa akimtaka binti yake apeleke malalamiko kwa wazazi wa mume, na hiyo imefanyika sana, lakini imeendelea ile hali ya kukosekana uaminifu. Kwa mujibu wa maelezo yake, imeendelea hali hiyo. Mwisho huyo bwana akawa yuko Morogoro, huyo mume huko Morogoro akapata mtoto kwa hizo njia zisizokuwa rasmi za ukosefu wa uaminifu. Mtoto akalelewa mpaka akafika miaka 6. Huyo mama aliyezalishwa huko Morogoro akaona huduma ya hailetwi kwa ajili yake na mwanawe, akaleta mtoto, akaja kumtupia mtoto huyu mume tunamzungumza hapa. Huyu bwana ana mkewe na mkewe ndo binti wa huyu bwana. Mtoto kaletwa kufanyaje? Amekuja akabidhiwa huyu mke alee mtoto ambaye hakumzaa bali amezaliwa huko kwenye mambo ya ukosefu wa uaminifu. Lakini sijui nipite katikati tu, amezaliwa kwenye zina. Amezaliwa kwenye zina. Na kwa kuwa kashazaliwa mtoto na hakuna ndoa, ndo zina yenyewe. Yule binti, yule mke sasa anadai talaka, anataka talaka yake. Baada ya maelezo haya, bwana mkubwa ananiuliza sasa, yeye kama mzazi hapa ana nafasi gani? Ametumia na neno la kizungu, asema niko kwenye section gani, au sivyo bana? Kama nimemuelewa vizuri, ni kana kwamba anataka mimi ni mshauri au nimpe mwongozo nini cha kufanya, ikiwa nimekuelewa vizuri. Jawabu yemewekwa na sheria mambo manne ikitokea matatizo kwenye ndoa.
Nilitaka nitumie akili lakini nimeona bora nikujibu sheria. Sheria takatifu ya Kiislamu imeweka hatua nne za kuchukua ikiwa kutatokea matatizo baina ya wanandoa. Hatua ya kwanza, alhiwaru bainahuma, ni kuzungumza wenyewe wanandoa. Hatua ya kwanza kabisa, pemetokea matatizo kwenye ndoa, tabu, kutokuelewana, wanatakiwa wanandoa wenyewe kuzungumza, waambiane, na mazungumzo yao yapite billati hiya ahsanu, wazungumze kwa lugha nzuri. Na wazee wetu wa zamani, ukiwemo wewe, walikuwa wanaweza kuishi mpaka wakatenganishwa na kifo, hawajawekwa kikao pahali hata siku. Wazee wetu huko nyuma, wallahi huoni kikao popote, wanamaliza mambo yao wenyewe ndani. Ndo sheria inavyotaka. Na mazungumzo ya wanandoa hayatakiwi kuzungumzwa kwa lengo la kuyamaliza leo. Wazungumze. Wakifika mahali wakaona wanaendea kutokuelewana, waahirishe, waseme tutaendelea maongezi haya, sio lazima kuisha leo, kwa sababu hawa wanajenga hawa, na jengo huwa haliishi siku moja. Wataahirisha. Siku wakiamka wakaona wako sawa, wanacheka vizuri, wamekwenda sawa, siku hiyo ya furaha waitumie tena. Mmoja amwambie mwenzie, mke wangu bana, kwenye jambo lile mimi hukunitendea haki, mume wangu siku ile mimi nadhani hukunifanyia vizuri. Hatua ya kwanza Waislamu ni ipi? Ni mazungumzo ya wenyewe, wazungumze wenyewe. Na hii ni kheri sana, kwa sababu mara nyingi kutoa maneno yao na matatizo yao nje ni kama kujikashifu. Ni kama kujikashifu, kwa sababu wanapokoseana wanandoa wanakuwa wako wenyewe ndani, shahidi hamna. Mara nyingi wanakuwa peke yao. Sasa kuna hatari kwenye kikao, shahidi akakosekana, na palipo na watu wazima hapaharibiki neno. Mwisho mtasemwa, mtaaswa, mtarekebishwa, mtarudi nyumbani, lakini mmetoa siri zenu nje. Hatua ya kwanza ni kuzungumza. Hii hatua ikionekana haileti matunda, inafuata hatua ya pili. Sasa ni hatua ya kushirikisha wazazi. Kama mlivyowashirikisha wazazi wakati mnaoana, sasa inataka ndoa kuharibika, washirikisheni tena. Mungu anasema kwenye Qur'ani Karim, fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Pakitokea mzozo kati ya wanandoa, pelekeni mtu mmoja mwenye busara upande wa mke na mwingine mwenye busara upande wa mume, hawa wazazi wakutane. Mungu kasema hakama, mtu yote mwenye busara. Maana mara nyingine wanandoa wazazi wameshakufa, au sio? Au pengine wazazi wenyewe mmoja mlevi, mmoja kadha. Apatikane mwenye busara upande wa mke na mwenye busara upande wa mume. Anasema Mungu maneno hayo, wakae kikao kutengeneza jambo la watoto wao. Hairuhusiwi mmoja kati ya hawa wazazi kuja kikaoni kwa lengo la kumtetea mwanawe, aje kikaoni kwa lengo la kuinusuru ndoa. Mnanielewa hivyo? Aseme nakwenda kutetea ndoa, hata kama mwanangu ndiyo mkorofi, haki itendeke ili ndoa ibakie. Wakija na lengo hilo, Mungu anaahidi suluhu itafanikiwa. Yuwafikillahu bainahuma, Mungu ataleta taufiki, atakwisha. Na hao wazazi wakija kutengeneza ndoa ya watoto wao, wasije na dhamira ya kwamba lazima yaishe siku moja. Kunaweza kutokea misunderstanding, misleading, misbehave, au sio? Anaweza mtu pale akawa na lugha, wasilazimishe yaishe siku moja, wanaweza pia kuyaahirisha. Basi mzee mwenzangu, tulipofika tuahirishe, tutazungumza siku nyingine. Hatua ya pili ni hiyo. Hatua namba tatu, ikionekana hii haileti faida, mambo yanazidi kuwa magumu na mabaya, hatua namba tatu sasa ni kwenda kwenye mamlaka. Allah kaweka mamlaka na Mungu ameweka ndoa. Ndugu Waislamu, ndoa Ndoa ni dini, ndoa ni utu, ndoa ni heshima, ndoa ni ubinadamu, ndoa ni huruma, ndoa ni mapenzi, ndoa ndiyo kila kitu. Ndoa ndo jambo kubwa. Ndoa ni nusu ya dini, ndoa ni nusu ya Uislamu. Hataki Mungu ndoa kiwe chumba cha gereza la kuteseka mmoja kati ya wanandoa. Ndoa sio gereza. Ikitokea kwenye ndoa kuna anayeteseka, wameongea imeshindikana, wazazi wamekaa imeshindikana, sasa kuna mamlaka. Mmoja kati ya wanandoa anatakiwa kwenda kwenye mamlaka. Unanielewa? Ende kwenye mamlaka akalalamike anavyoonewa. Kwa sisi Waislamu ni vizuri akaenda kwa kadhi, vizuri sana kuliko akienda mahakamani ambako wala hajui misingi ya ndoa kwa dini yake huyu. Bora aende kwa kadhi. Tunawahimiza hivyo, bora kwa kadhi. Kadhi anajua sheria, Mungu anasemaje. Kadhi atawasikiliza, na kwa kuwa ni mzoefu kadhi, kadhi ni mzoefu, kashasikiliza watu wengi, nafahamu, kashatengeneza ndoa za watu wengi. Pengine kadhi mwenyewe pengine naye pia ana wake, ana experience ya kutosha ya mambo haya. Kadhi atawaongoza ama kwa nasaha ama kwa makemeo, na akiona hakuna manufaa kwenye ndoa hii, sasa kuna madhara tu, ataivunja ndoa. Kama nilivyosema hapo mwanzo, atavunja ndoa. Hii ni hatua ya tatu, mzee wangu. Hatua ya nne kubwa sana, na ndiyo iliyotakiwa kuwa hatua ya kwanza, kwa kuwa hii ni hatua ya kudumu na wanandoa wengi wameiacha hatua hii. Mzee wangu, kuna hatua wanandoa wameacha, na kadiria hata wewe umeiacha hatua hiyo, na wengi wameacha, na ndo hatua kubwa na muhimu. Ni tabia njema ya wanandoa kuiombea amani ndoa yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uwepo utamaduni, mke au mume awe anamwambia Mungu, ya Rab, hii ndoa umenipa wewe, huyu mke Mungu umeniruzuku wewe, huyu sikumuumba mimi, huyu mkorofi, hanipendi, hanisikilizi, hanijali, hanihurumii, hanisaidii. Na kuomba Mungu nisaidie, mimi simuwezi, wewe unamuweza. Mwenyezi Mungu, huyu mume mimi simuwezi kwa sasa, lakini wewe unamuweza, unaweza kumdhibiti. Na kuomba nidhibitie mume wangu, nirudishe hebu kwenye moyo wake huyu mtu, nirejeshe kwenye moyo wake kama nilivyoishi kwenye moyo wake mwanzo wakati ananioa, nirudishe Mola wangu. Na mume afanye hayo hayo, amwambie Mungu, Mungu, huyu mke sasa anageuka, hanisikilizi, nisaidie. Watu wa zamani, watu wema, kuna wakati walikuwa mpaka wanatoa sadaka, anatoa sadaka kabisa, Mwenyezi Mungu nakusudia sadaka hii nitilie amani nyumbani kwangu. Kuna watu wakifunga saumu za sunna, saumu hasa, lengo lake aombe dua kuiombea amani ndoa yake. Ni mambo mema, sasa hayapo tena. Wanandoa wengi kwa sasa wametegemea kutuliza ndoa zao, wengine wametegemea pesa. Anajua ndoa itatulia kwa pesa. Waislamu nisikilizeni bwana, hakuna pesa inayomudu kununua mapenzi ya mtu. Mapenzi ya hakika ya moyoni kwa mtu hayana gharama yake. Unachoweza kununua ni kudanganywa, kuektiwa, kupretendi, hiyo utanunua. Lakini mapenzi ya dhati ya mtu huna pesa ya kuyanunua, gharama yake haipo, akupe mwenyewe tu. Unanielewa hivyo? Sasa usione baba watu hawa, sijui kama we umo, lakini nawahofia na we pia, hata we huombi dua kwa bibi yangu nyumbani. Huombi kabisa, umekaa tu. Sasa wametegemea watu pesa, wengine wametegemea ukali. Kuna wanamume kama amefungua gym nyumbani, gym na punch bag ni mkewe. Lile gym la nyumbani punch bag ni mke. Akirudi tu anavua, anabaki na singlendi, anaanza kukarabati mambo pale ndani. Mmoja alimpiga mkewe akamvunja meno akampasua. Mimi nikamuuliza, bwana, mbona unampiga mkeo namna hii? Ananiambia, shekhe, mimi nilikuwa namkarabati tu. Alikuwa anamkarabati. Namuuliza, unamkarabati ulimuumba? La. Wengine wametegemea pesa, wametegemea elimu. La. Anayeweza kutuliza ndoa yako nyumbani ikatulia kwa uhakika kabisa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa ni muhimu mara kwa mara mzee usimame usiku. Sisi Waislamu tunasimama usiku wana. Simama usiku, mwambie Mungu, pamoja na yote ninayokuomba, nitulizie ndoa yangu. Na Mungu atatuliza ndoa yako. Hizi ndio hatua za kuchukua. Ikiwa umenielewa vizuri, mazungumzo kati ya binti yako na mumewe pengine yameshafeli, ndio maana anadai talaka mwanao. Hatua ya pili, sio wewe kumwambia akashitaki kwa wazee wa mumewe, mnatakiwa wazee wote mkutane. Ndio anavyosema Mungu. Haya si maneno ya Athmani wala si hadithi mtu akakwambia dhaifu, ni Qur'anin Karim. Fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi, wazazi wa pande mbili wakusanywe wazungumze, na sio lazima wamalize leo. Ikishindikana hiyo yote, mwambie binti yako na wewe umsaidie, muende kwenye mamlaka, na mamlaka zipo. Mamlaka zitachuja, zitasikiliza na uamuzi utatoka. Lakini kabla ya kwenda kwenye mamlaka, mwambie aombe dua sana. Mwambie aombe dua sana mwanao, na wewe uombe dua sana. Na dua mkiomba dua, subirini wakati wa kupewa. Mungu anasema bado haitoshi. Si mnaomba Sheikh? Si mnaomba?
Sina omba, lakini nataka kuambia kitu hapa, kitu ambacho sikutaka kusema.
Kiseme.
Huyo mtu sisi alipokuwa amemuozesha mwanangu, alikuja na taswira ya Uislamu, anakuja na taswira ya Uislamu.
Alikuwa ndio kaja kama Muislamu,
Na mimi mtoto wangu nimemlea vizuri katika dini.
kumbe kwa uhakika si Muislamu.
Uislamu anao, siwezi kumtoa katika Uislamu. Uislamu wa dini anao, lakini matendo yake mwanangu sasa akawa ananiambia, mimi ndo namwambia peleka wazazi wake.
Ndio. Nisikilize babangu.
Yeye ni mlevi. Haya mambo naizungumza na kusema tukutane wazazi wake vile vile wenyewe waelewe.
Ndio. Nataka kukufurahisha, maana nishakuelewa mpaka unakokwenda. Kwa ile sisi kujaliwa babangu tukakaa darasani muda mrefu, tunaweza kuelewa maneno, akifika mtu tukajua anakoelekea. Na sasa hivi hapo ulipofika najua unakoelekea, ila nataka kukufurahisha na kupa furaha wewe na wengine. Unamjua Firauni? Alikuweko mtu hapa duniani anaitwa Firaunu. Umepata kumsikia?
Katika maisha tunamsikia katika tumesoma.
Ametajwa sana kwenye Qur'ani. Ukitaka kumtaja vizuri Firauni, useme ndiyo imamu wa ukafiri hapa duniani. Ni kana kwamba makafiri wote maamuma, imamu wao Firauni, kwa sababu hakuna kafiri aliyefikia yale mambo ya Firauni. Na hapana shaka ni mtu muovu sana na ni mtu wa motoni. Ni Qur'an inasema hivyo. Huyu Firauni huyu alimuoa mwanamke bora kuliko wote duniani. Jina lake anaitwa Asia bintu Muzahim. Asia ni mmoja kati ya wanawake bora duniani wanne. Mungu mkubwa sana mzee, utaona ajabu. Mungu amewakutanisha nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja, mwanamume muovu kuliko wote na mwanamke mwema kuliko wote. Waliishi nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja, muovu kuliko wote na mwema kuliko wote. Baba, unanielewa? Huyu mwema kuliko wanawake wote, kuliko mke wangu, mke wako na mke wa yote kwa sasa, Asia hakuomba talaka hata siku hii. Asia alihamia kwenye dua. Isome Suratu Tahrim, alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi ibnili indaka baitan fil janna wanajini min fir'auna wa amali wanajini min alqaumi dhalimin. Mungu, kwa mtihani huu wa kunifanya mimi nikaolewa na huyu, na kuomba nijengee nyumba peponi. Naomba Mungu nyumba peponi, na uniokoe mimi na vituko vyake, na uniokoe na watu madhalimu. Hakuomba talaka, alimuomba nani? Omba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aliyetenganisha ndoa ya Firauni na Asia Ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomgharikisha Firauni pale kwenye maji akamwacha huru Asia. Na kwa taarifa yako mzee wangu, mama Asia atakuwa mkewe Mtume Muhammad siku ya Kiyama huko peponi. Nimetaka nikufurahishe. Swali langu sasa, huyu mwanao binti yako ni mwema kama Asia? Anamfikia Asia kwa wema?
Sasa mimi nimemfundisha maisha ya Kiislamu.
Naam bwana, nakuomba nijibu kwa hisani yako.
Siwezi kusema anafikia kwa sasa hivi, hayupo anayefikia. Ukisema wanne na wanazungumza wanne hawapo tena.
Bila shaka umenielewa babangu kwamba mwanao hamfikii Asia, na watu wote mmenielewa, mke wa mzee wangu binti yake hamfikii Asia, au hamjanielewa?
Hakuna sasa hivi anayefikia Asia.
Asante. Na huyu bwana huyu ulompa binti yako anamfikia Firauni?
Sasa hivi hapa siwezi kuongea mengi, mengine tutaonana.
Mimi shida yangu unielewe na wanielewe wote wanaonisikia. Sasa nisikilize kwa hisani yako. Kwa kuwa mwanao hamfikii Asia kwa wema, na wema wa Asia wote ule hakumdai talaka Firauni kabisa juu ya wema wake wote, na huyu mume wa mwanao hamfikii Firauni kwa ubaya kabisa. Ubaya wa huyu mkweo haufiki hata robo wa ubaya wa Firauni, na wema wa binti yako haufiki hata robo ya wema wa Asia. Na hao hawakudaiana talaka, bali huyu binti alihamia kuomba dua kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mungu alimsaidia. Maana ya maneno yangu haya, huyu binti asidai talaka. Maana yangu ni hiyo. Badala yake aelemee kwenye vitu viwili tu, asiongeze cha tatu. Subira yake ikiwa ndogo, aende kwenye mamlaka tu, na pia akeshe usiku kwa dua, na hii dua asiombe siku moja akadhani imetosha. Kwani sisi babangu, nisikilize kwa hisani yako, nisikilize kwa hisani yako.
Sikiliza, naomba unisikilize.
Sasa nataka nisikilize, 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 nisikilize kwa hisani yako. Hapa tulipokaa sasa, navaa joho langu la ualimu na wewe ni mwanafunzi, na mwanafunzi lazima amsikilize mwalimu. Hayuko mwanafunzi dunia nzima ambaye hamsikilizi mwalimu. Jamanini, yuko mwanafunzi huyo? Tumekwenda shule, tumekwenda vioni, wanafunzi lazima wasikilize walimu wao. Sasa mwongozo wangu mimi kama mwalimu, na kama sitosikilizwa kwa umri wangu mdogo, maana mimi unaweza ukaniza kwa umri wangu mdogo na kimo changu kifupi, niheshimu kwa kuwa nimekaa kwenye meza hii, na unisikilize hivi, mwanao afanya ndio maslahi, hakuna la tatu. La kwanza aende kwenye mamlaka, na mamlaka zipo na na hakika zitamsaidia, lakini aombe dua mchana na usiku, Mungu amsaidie. Mungu anaweza kubadilisha kibaya kikawa kizuri leo hii. Mungu anaweza kubadilisha kile kizuri kikawa kibaya sasa hivi. Mungu ana uwezo huo. Kuna watu wamezaliwa makafiri kabisa, leo ni maswahaba, wakitajwa sema radhiallahu anhu. Ndio Mungu alivyo baba. Marufuku kumkatia tamaa mwanadamu. Binadamu hakatiwi tamaa. Wazuri wa leo wanaweza kwenye uwezo wa Mungu wakawa waovu wa kesho. Na hawa waovu wa leo unaweza ukashangaa muovu leo ukamkuta kesho peponi. Ni utendaji kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa licha ya uovu wake huyo bwana, tukeshe usiku na mchana tumuombe Mungu msaada. Na Mungu kasemaje? Uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na kuomba haifai kuchoka. Sisi Waislamu kila siku hapa, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna, tu kila siku Allahumma au sio, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika, kila siku, kila siku kazi yetu kuomba pepo. Na leo tutaomba, au sio? Sasa tulivyoomba jana haitoshi. Mbona jana tumeomba? Maana yake kuomba ni ibada, kuomba ni dua. Mungu anasema aya ya mwisho sura ya 15 inaitwa Suratul Hijri, babangu anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, muabudie Mungu mpaka kifo kikukute. Na ibada kubwa sana ni dua. Dua ndio ubongo wa ibada. Nenda kwenye mamlaka, binti atasaidiwa, lakini tukae kwenye dua, Mungu atasaidia zaidi kuliko mamlaka. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Allahumma rabbana akrimna binuri lilmi wa zayyina bizinati lfahmi. Allahumma akhrijna min dhulumati lwahmi. Allahumma wadhih lana min al-umuri ma ashkala alayna hatta nafham. Anta ta'lamu wa la na'lamu wa anta al-a'azzu al-akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Waj'al ad-dawlata al-islamiyyata fina qa'ima. Waj'al awladana fi buyutina ulama. Wala tusallit alayna man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Taqabbal Allahu minkum as-siyama wal qiyam. Tukutane al-khamis inshallah.